SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Nishukuru serikali na msimamizi wa serikali hiyo ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana kwa kuiona Dodoma tena katika nyanja nyingine ya maji. Tuko hapa tunashuhudia kuingia mikataba ya urekebishaji wa miundombinu ya maji yenye thamani ya takriban zaidi ya bilioni 3.6. Hii ni fedha ndefu, ni fedha kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba fedha hii inaenda kuleta impact. Sasa na mimi nikazie mambo mawili. La kwanza ambalo nilikuwa nataka nikazie ni ile ambalo ameongea mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kwa bahati nzuri tunao wakandarasi hapa ambao wote naona ni wazalendo. Hatuna mkandarasi mgeni. Mimi niwapongeze kwa hilo kwamba wakandarasi wetu wanaendelea kukua. Lakini katika hili niamini kwamba tunakwenda kutekeleza miradi hii kwa uzalendo mkubwa. Hili aliloongea mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndiyo tatizo kubwa la wakandarasi. Na tunadanganya nchi yetu. Hii nchi ni nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu kama umejitathmini na ukabahatika ukapata huu mradi, whether ni kwa njia ya udanganyifu, sijui ni kwa njia gani, sisi Dodoma ambacho tunakitaka ni mradi wenye ubora kukamilika kwa wakati. Wakati wa longolongo umekwisha. Sasa ni wakati wa kuonyesha matokeo. Akina mama wanahangaika. Serikali imefanya kazi yake ya kutoa fedha hizi za kutosha. Sasa ni sisi viongozi tukasimamie, lakini tukawasimamie nyie wakandarasi. Tumeshuhudia hapa madarasa haya tuliopewa fedha sisi kwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya madarasa tulipata takriban bilioni 15.5. Lakini tunavyoongea hapa zote hizo zimetumika na madarasa yako kila mahali. Sasa hii bilioni 3.6 ni tone tu. Kwa hiyo tunategemea within no time miradi hii ikamilike. Na mameneja tuko hapa, tumealikwa kwenye hii ceremony. Sisi tuko kule wilayani, tulikuwa tunaona jinsi gani ambavyo walimu, waratibu elimu, wakurugenzi walivyokuwa wanahangaika miradi ile ikamilike. Sasa nanyi vivyo hivyo tungependa kuwaona jinsi ambavyo walimu walikuwa wanahangaika ili madarasa yaishe kwa wakati. Nanyi pia mameneja, tuache uafisa, mnaanza kuweka utaratibu jinsi gani mnakwenda kukimbia. Tunategemea spidi ile ile ya madarasa iende ikatengeneze hii miradi, otherwise hatutafikia malengo ya serikali. Mungu akatuongoze kila mmoja kwa
SAVP TV, pamoja katika ukweli.